Akiwasomea mashtaka yanayowakabili mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Agustina Mbando, wakili wa serikali Esther Martin amedai kuwa washtakiwa hao kwa pamoja walikula njama ya kutenda makosa hayo Februari 27 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Katika kosa la pili, wakili Martin amedai kuwa Abdul Nasor na mwenzake kwa makusudi walijaribu kubadili namba tambulishi ya simu ili kupoteza uhalisia. Aidha, katika shtaka la tatu, wakili wa serikali Esther Martin amedai kuwa Februari 27 mwaka huu washtakiwa hao kwa pamoja wanadai kujihusisha kufungua simu zilizofungwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Mawasiliano Tanzania TCRA. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Machi 12 mwaka huu kwa ajili ya kuhakiki barua za wadhamini mahakamani hapo, huku washtakiwa wakirudishwa rumande.